Yes, mambo vipi mwanamichezo? Kumbuka ni dirisha dogo la usajili. Taarifa rasmi kutoka ndani ya Simba Sports Club wamemtambulisha rasmi nyota mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Babacar Sarr ni mali ya Simba. Nyota huyo wa zamani wa vilabu vya Teungueth, US Monastir amejiunga na Simba kama mchezaji huru. Hii ni baada ya kuachana na US Monastir. Babacar Sarr hivi sasa yupo kwenye mwonekano mpya wa Simba Sports Club. By nature huyo ni midfield wa Central, pia anaweza kucheza kama defensive midfield, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama namba 8. Taarifa rasmi baada ya utambulisho wake, ni mchezaji mzuri umepata Simba Sports Club ni baada ya kusaini Simba, amesema mmoja wa wakala kutoka nchini Senegali ambaye jina lake hakutaka kulitaja. Historia ya usajili wake mchezaji huyo msimu wa 2023-2024 Novemba 16 alikuwa Sans Club, na msimu huu wa 2023-2024 Julai 1 alikuwa na US Monastir 2023. Msimu wa 2021-22 Septemba 1 alikuwa na Olympic Beja, na msimu wa 2019-2020 Julai 1 alikuwa Teungueth FC. Msimu wa 2018-19 alikuwa AS Pikine, na msimu wa 2017-18 C. Msimu wa 2015-16 alikuwa na AS Pikine. Hizo ni timu na mlolongo wa safari ya maisha ya Babacar Sarr mpaka kuja kutua kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambako amesaini nao mkataba kuanza kuwatumikia nguvu. Hii inakuja ni baada ya viungo walioko Simba Sports Club Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté na Fabrice Luamba Ngoma kushindwa kuipa shepu nzuri ya ulinzi Simba Sports Club, hasa katika nafasi ya namba 6. Namba 6 typical ambao walikuwa wanamtafuta wamempata kwa saa aliyesaini mkataba. Na taarifa rasmi kutoka Simba Sports Club, mchezaji huyo ametambulishwa rasmi kwenye kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu huu wa 2023-2024. Baada ya utambulisho wake, mchezaji huyo atasafiri kuelekea Zanzibar kunako mashindano ya Mapinduzi Cup ili aweze kuongeza nguvu kwenye kikosi ambacho kitakuwepo juzi kesho kutwa katika mechi ya robo finali ya Mapinduzi Cup. Baada ya hapo, Simba kama atafanikiwa kusonga mbele zaidi, basi tutamuona nusu finali, nusu hadi finali iwapo atafika kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Babacar Sarr ni mmoja wa wachezaji mahiri sana, ni mmoja wa wachezaji ambao wamekipiga hadi kule Saudi Arabia, kwa maana kwa falme za Kiarabu, na aliwahi kuwa mchezaji bora wa mwezi. Hivyo basi ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupokonya mipira na kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga, anaweza kupiga mashuti, lakini pia ni fundi sana wa kupiga pasi fupi fupi, lakini hajawahi kumaliza msimu mzima kwenye klabu moja akicheza kwa misimu miwili mfululizo. Huwa anakaa nusu msimu, anakaa msimu mmoja, anahama. Je, kwa usajili huu wa Simba Sports Club kufunga safari mpaka Senegali kumchukua ndugu yake na Pape Ousmane Sakho kumleta katika ardhi ya Tanzania kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kuja kuwa Wekundu wa Msimbazi mwana runyasi mwingine, familia nyingine inaongezeka, utakuwa na tija kubwa kwa Simba Sports Club ambao wameonekana majuzi kumfanyia mchezaji mmoja kutoka Zimbabwe majaribio, Michael Charamba, ambaye anaaminika pia kama atawaridhisha viongozi wa Simba katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo wamemtumia kwenye mchezo wa kwanza, huenda wakampa naye mkataba. Lakini kwa Babacar Sarr usajili ni rasmi, utambulisho wake tayari ndani ya Simba Sports Club. Hakika huu utakuwa ni usajili bora ambao umefanywa na Simba kwa siku za hivi karibuni. Moja ya nafasi ambayo ilikuwa inahitaji sana winga ama midfield kisheti, midfield ambayo anakuja kuongeza nguvu chini ya Mzamiru Yassin na Fabrice Luamba Ngoma, ambao bado Simba imekuwa na uhaba mzito wa kutafuta kiungo wa kucheza namba 6 na kuipa shepu nzuri timu yake ya ulinzi. Baada ya Sadio Kanouté, Mzamiru na Ngoma kushindwa kuwe na ulinzi bora sana, kwa maana Simba imekuwa ikiruhusu magoli kirahisi na safu yake ya ulinzi inafikika kirahisi. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, kwa usajili huu ambao umefanywa na wekundu wa Msimbazi kumshusha Msenegali mpya mkata umeme ndani ya Simba?